Tutaanza kuzungumzia nusuk ya tamattu. Na tamattu kama nilivyoelezeni maana yake ni kwamba Muislamu ananuia kutekeleza ibada ya umra na ibada ya hija zote pamoja, lakini akiwa amezitenganisha mbali mbali, kinyume na qiran. Qiran imechanganywa pamoja. Kwa hivyo mwenye kufanya qiran anaitwa muqrin, na mwenye kufanya tamattu anaitwa mutamatti. Hawa ibada zao ni moja, na ndio maana kadhalika hukumu yao ni moja, kama tutakavyoeleza baada ya punde kidogo. Tofauti iliyoko kati yao ni kwamba moja kati ya hawa ambaye ni mutamatti anapata kupata wasaa katikati ya ibada hizi mbili kustarehe, ama yule mwenye qiran hana kuzitenganisha ibada hizi. Sasa nukta ya kwanza ambayo tunaanza nayo katika tamattu, kabla tujaingia katika kueleza khutuwat, namna ya vile tamattu inavyotekelezwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nukta ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni shurutu tamattu, masharti ya nusuk ya tamattu. Wanazuoni wanatajia masharti matatu ili nusuk ya tamattu iwe imekamilika. Sharti la kwanza, an yuhrima bil umra fi ashhur al hajj, ni kwamba Muislamu anayenuia kutekeleza nusuk ya tamattu aingie katika ihram ya kufanya umra fi ashhur al hajj, katika miezi ya haji. Na tumekwisha kuwatajieni kule nyuma katika tafsiri ya kauluhu ta'ala al-hajju ashhurun ma'lumat, tukaeleza kwamba kuna miezi ambayo inajulikana kwamba ni ashhurul hajj. Kauli ya jumhurul ulama katika masala haya ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na ashrun min Dhulhijja. Hii ndio inaitwa ashhurul hajj, kuanzia mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo sharti la kwanza la kufanya tamattu ni an yuhrima bil umrati fi ashhur al hajj, kwamba Muislamu ahirimie umra, kuingia katika ibada ya umra ndani ya miezi ya hija, sio miezi mingine. Kwa hivyo ina maana huwezi kufanya umra, huwezi kufanya tamattu kwa kuanza na umra katika mwezi mwingine wowote wa mwaka mzima. Ramadhan itakuwa huwezi kuwa na tamattu kwa sababu Ramadhan laysa min ashhur al-hajj, wala Muharram wala Rabi' wala Jumada, la yumkin, fala budda an yakuna fi ashhuri al-hajj. Sharti la kwanza. Sharti la pili, an yahujja min ami, kwamba yule aliyehirimia kufanya umra katika miezi ya hija, mathalan iwe ni Shawwal au iwe ni Dhulqa'da au Dhulhijja yenyewe mwanzo mwanzo. Sharti la pili ni an yahujja min ami, ni kwamba ulete ile ibada ya hija katika ule ule mwaka ndio ipatikaniwe tamattu. Sababu huwezi kufanya umra katika mwaka huu alafu mwaka ujao ukafanya haji ukasema hii ni tamattu. Mwaka huu mathalan mwezi wa Shawwal ukaenda umra ukasema mwaka ujao nitakwenda kufanya hija, alafu hizi ibada mbili ziwe zishakuwa tamattu. Hadha laysa bitamattu. Kwa hivyo tamattu an yakuna alhajj min dhalika al'am. Sharti la tatu, an la yusafira bainahuma, ni kwamba yule anayenuia kufanya hii nusuk ya tamattu baada ya kumaliza ibada yake ya umra haruhusiwi kusafiri safari ya kwenda kokote, iwe uko pale pale Makka umebakia. Kwa hivyo kafunga safari pale ukaenda mji mwingine, hata ukiwa pale pale dakhil Saudia utakuwa umesafiri. Na wanasema an la yusafira bainahuma, hakuna kuleta safari baina ya hizi ibada mbili, umo pale pale ndani. Na safari inakusudiwa hapa ni safari ya kutoka nje ya miqat, ndio makusudio ya fuqaha. Kwa hivyo kasafiri safari yote ambayo itakutoa nje ya miqat itakuwa umevunja moja katika masharti ya tamattu. Kwa hivyo masharti haya matatu yakitimia, Muislamu atakuwa ametekeleza ibada ya tamattu. Kwa hivyo inafanywa kwa njia hii kwamba Muislamu amekwenda mathalan, tuseme huyu aliyekwenda amekwenda mwisho wa mwezi wa Dhulqa'da, tarehe 25 wa Dhulqa'da au 27, 28 au mwanzo wa Dhulhijja tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Ukaenda ukafanya ibada ya umra. Ibada ya umra unaimaliza kwa siku moja, ni masaa machache. Ikiwa hakuna zahma, Ni saa moja mpaka masaa mawili ushamaliza ibada yako. Ni mambo maalum, arkan unatekeleza, tutazitaja katika majlis ya leo insha Allah taala. Ibada ya umra imekwisha. Baada ya hapo unaingia katika tahallul, tutaeleza. Alafu unastarehe, unakaa, unapumzika, unasubiri siku ya hija kuanza. Sasa ule muda wa katikati kusubiri, uweze kusafiri ukasema basi mimi nimeshamaliza umra, ngoja nifunge safari niende pahala fulani alafu nirudi niendelee. Utakuwa umevunja masharti ya tamattu. Tukiwa hapa hapa katika haya masharti, kabla tujaingia katika mambo yanayolazimu wajib min wajibati tamattu, tukiwa hapa hapa katika masharti, tuna jambo ambalo fuqaha wanalitaja kwamba si sharti, ili isieleweke kwamba ni sharti. Kwa hivyo wanazuoni kadhalika wanataja kwamba kuna jambo moja sio sharti katika tamattu ipatikane ndipo tamattu iwe sahihi. Kwa maana kwamba Muislamu halazimiki kufanya jambo hili. Ma huwa hadha shart au ma huwa hadha al-amr alladhi laysa bi shart? Ni ipi jambo ambalo sio sharti? Wanasema fuqaha an takuna al-umra wal hajj min shakhsin wahid, kwamba ile umra na ile hija iwe inatokamana na mtu mmoja, hiyo sio sharti ya tamattu kuwa sahihi. Ma maana hadha kalam? Maana maneno haya ni kwamba umra inaweza kuwa ya mtu mwingine na hija inaweza kuwa ya mtu mwingine. Almuradi ni kwamba hizi ibada mbili zimefanywa wakati mmoja katika safari moja katika mwaka mmoja. Sijui kama tunaelewa maneno haya. Wazi? Ya Suleiman, غير واضح. Haya. Umra ya mtu mwingine na hija ya mtu mwingine. Kaif? Umra yaweza kuwa unaifanya umra kwa niaba ya mtu, unamwakilisha. Yuko hapa Kenya, yeye hakuweza kwenda kufanya ibada ya umra, akwambia nenda kanifanyia umra, ukaenda ukafanya umra kwa niaba yake, lakini ile umra ikaingiana na ashhurul hajj, ukasema basi mimi naenda hija na mimi umra kwa kuwa nishafanya nitakwenda kufanyia wewe umra. Maana sharti yake ni kwamba wewe uwe ushafanya umra ndipo uweze kumfanyia mtu. Kwa hivyo ukienda Makka unafanya umra, labbaika an fulan, huyo fulani atakuwa Suleiman. Labbaik Allahumma umra an Suleiman, hiyo umra ni ya Suleiman. Wafanya umra yake wamaliza, unakaa, unatoka kwenye ihram, unaingia katika hil, unapumzika hadi siku ya tarehe 8 Dhulhijja, yaumu tarwiya, unaingia katika ibada ya hija. Ibada ya hija ni yako. Hii inaitwa tamattu kadhalika, kwa sababu si sharti ile tamattu iwe zote mbili ibada ni zako. Kinyume chake umra inaweza kuwa ni yako, hija sio yako. Wewe umekwenda kufanya ibada ya umra, lakini kuna mtu ambaye wataka kumhijia, na sharti la kumhijia mtu iwe wewe mwenyewe kwanza ushatekeleza ile ibada ya hija. Kwa hivyo ukaenda ukafanya ibada yako ya umra ukamaliza, alafu unasubiri kuingia katika ibada ya haji. Ibada ya haji sio yako, ni ibada ya mtu mwingine, unamfanyia kwa niaba. Kwa hivyo utasema labbaik allahumma hajjan an fulan, an Amin mathalan, unamfanyia ibada Amin, kafanya ibada yako ya hija kamaliza. Ma hadha an-nusuk? Tamattu. Hii ni tamattu. Kwa hivyo tamattu la yalzam wala yushtarat an takuna al-ibadatani min shakhsin wahid. Si sharti kwamba zile ibada mbili ziwe zote ni za mtu mmoja. Naweza hii ikawa niaba kwa mtu fulani, hii ni yako, na hii ni ya mtu fulani, na hii ni yako. Sio kwamba ni ibada mbili, huyu afanya hii na huyu afanya hii ikachanganywa pamoja. La, ni wewe mwenyewe unafanya, lakini si lazima ziwe ni zako zote mbili. Imeeleweka nafikiri ikhwan.